Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Ndugu zangu wa Broadbased, hebu karibieni, njooni karibu, hii hapa ni video yenu. Kuna kitu hapa kinaendelea na nina uhakika ni wachache kabisa wanaijua. Unaona hivi vituo vya polisi huwa kuna wale ambao wana viongoza. Sasa kwa mfano kama Central Police Station hapa Nairobi, anayeongoza ni OCS. And nikukumbushe, sorry, acha nikurudishe nyuma kidogo. Wakati shida ilitokea, Ojwang ameuawa sijui na nini na nini, moja kati ya watu ambao walipatikana kwa shida ni OCS Talam, kwa sababu sasa station chochote kikitokea, si tunatafuta yule ambaye yuko pale, ni kama kutafuta head teacher shule wakati vitu havijaenda vizuri, utamuuliza mbona hapa ilienda hivi na nini na mambo kama hayo. Kuna vitu vingine ambavyo huwaga wanapitia wao wenyewe ndo wanajua na hawawezi kabisa kukwambia au kuizungumzia, kwa sababu kama ikitokea wameizungumzia wanaweza wakajipata kwenye shida sana. Kwa hiyo sasa mimi sitaki kuizungumzia moja kwa moja, nataka usikilize kutoka kwa kiongozi mmoja ambaye ameamua kuizungumzia tena mbele ya waziri. Umenipata? Waziri Murkomen ambaye ndo waziri wa masuala ya ndani, nazungumzia CS Interior. And wakati maafisa wa polisi wanajaribu kuelezea baadhi ya matatizo ambayo wanapitia kwenye hivi vituo vya polisi au hata kwenye kazi zao, yeye aliamua kutoogopa, yani aliamua kabisa kuwa mjasiri, naweza nikasema hivyo, na kusema exactly what's happening wakati wanaendelea kufanya kazi zao. And kuna watu ambao hawaguswi. Sikiliza hapa huu polisi alivyojieleza, yani bila kuogopa chochote. Yani nilipenda hivyo kwa sababu ni wachache tu anaweza kuongea kitu ambacho aliongea huyu afisa wa polisi. Kwa hiyo hebu msikilize ndio tuendelee.
Siku hizi tumeandika watoto wa wakubwa, watoto wa wabunge, watoto wa ma-CS. Si niongee ukweli? Na hiyo imefanya usalama wa nchi hii imerudi chini. Huyu mtoto huwezi muguza. That's why we have a shortage ya officers Northeastern because 70% wenye wanaletwa hapa transfer wana rescind kupitia kwa ofisi ya wakubwa, na sio wao kupenda. Mkubwa amepigwa simu na cabinet secretary, amepigwa simu na mbunge, amepigwa simu na nani, mwishowe tunapata kuna shida. So nimeongea hiyo ya, na uzuri bwana CS uliniambia nikiongea mbaya hapa mtatusamea. So mahali nitatereza, si alisema nitasamehewa.
Sema hii kazi pia sometimes inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu sana. You can imagine mtu anaweza akawa ameletwa kwenye kituo chako, ni mtu wa karibu sana wa boss. Boss mwenyewe kamleta kazi, niambie. Yaani unaanzaje hata kumcontrol? Sababu si anaweza akakusema muda wote. Ana uwezo wa kukusema muda wote kwamba vipi mimi mmenileta hapa lakini jamaa mbona kama ananipeleka mbio? So ujue hapo utakuwa unaenda kinyume na boss. Ni boss wako ujue, anaweza kaa tu ni mwanasiasa tu. Si tu kwamba hata anafanya kazi kwenye idara ya ulinzi. Kwanza yule mkubwa wako kwenye idara ya ulinzi, wewe OCS ama deputy OCS, mkubwa wako. Yaani kwa mfano mtu kama Murkomen akileta mtu wake pale Central Police Station, ujue kabisa wewe ni OCS na unajua huyu naye ameletwa hapa na Murkomen, au hata DIG Lagat ama IG Kanja, wewe utafanya nini hapo sasa? Unamcontrol, unaanzaje hata kumcontrol? Inakuwa vigumu sana mtazamaji wangu. Kwa hiyo anaweza kawa ni mtu wa bosi wako, bosi wako mwenyewe kamwajiri kazi, hasa hapo inakuwa ni vigumu sana, inakuwa vigumu sana kudili na watu kama hawa. Kwa sababu ni watu ambao unaweza kukutana nao hata training hawana ya kutosha. Labda amefundishwa kutumia bunduki tu, training hana ya kutosha, na anafanya vituko huko nje, lakini sasa utafanya nini? Hakuna, unamwangalia tu. Labda ifikie muda vitu vimeumana kabisa, abaki kwenye shida. Na hata yeye mwenyewe kubaki kwenye shida itakuwa ni vigumu, kwa sababu mwisho wa siku ni wewe ndio utakuja kuulizwa, vipi yule jamaa wako, yule afisa wako wa polisi, so, ni OCS, kituo fulani cha polisi, kijana wako umejua amefanya ABCD. Labda sasa ikipitiliza, yani ikizidi kabisa ndo inaweza ikawa matatizo yanamkumba yeye kwa sababu imezidi, yani kesi lazima sasa ifuatiliwe. Lakini mwisho wa siku wewe mimi nakuhakikishia kabisa utakuwa unalaumiwa kwa chochote ambacho mtu atakuwa anafanya. Umemsikiliza vizuri, na tunataka bado kupiga hatua. Utapigaje hatua? Utakuwa unaongoza vipi watu kama hawa ambao kwa station wameletwa na wakubwa? Utafanya nini? Wachana nayo hiyo, hata basi sometimes basi sio muhimu hiyo. Mnapowazungumzia eti Wakenya wapate kazi, sio Wakenya maskini, umaskini tuutoe, vijana waajiriwe. Mimi nataka uniambie watoto wa maskini wanapata muda saa ngapi hata wa kuajiriwa? Wanapata muda saa ngapi? Kwa sababu matajiri ndo wao wanataka kila kitu, nafasi hizo zingine washachukua wao wenyewe, ndo wanaongoza. Hizi zingine wanaanza kuajiri watoto wao. We niambieni hapo tutasongaje sasa mbele? Hamuoni kabisa kama tuna kibarua kigumu hapo? Inakuwa ni vigumu sana, na vitu kama hivi lazima vinakuwa na sehemu zao mbaya, na matokeo yao huwaga sio mazuri. I'm telling you. Kuchukua mtu kwa mkubwa unamweka kazi alafu una expect vitu vitaenda vizuri. Huyu hana hata proper training, hana. Ndo wale ambao hawajuagi hata sheria inasema nini most of the time, kwa sababu vipi nina mwanangu hapa, vipi amemaliza kidato cha 4 nini, yani ndo nilikuwa najaribu kupanga panga bado, sumweke sehemu, inakuwa ni simu chapu, uko wapi, vipi, uniform ipo nini, haya shaiko kwenye system, haya aanze kazi mara moja. Inakuwa ni hivyo, na ndo vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi, na ndio maana hatuwezi tukapiga hatua. Yaani nchi gani kama hiyo basi watu wanaajiriwa kazi hivyo kirahisi rahisi tu, kwa sababu labda mkubwa anajuana na mama au anajuana na baba, or ni washaikuaga majirani, or watu wanaajiriwa hivyo kazi. Yaani sisi huko tuko mtaani tunatafuta kazi, lakini watu wana vitu vya kutosha ambavyo vinaonyesha kabisa huyu anafaa kazi hii, lakini hawezi kupata hizo kazi. Hatuwezi kupata hizo kazi kwa sababu kuna wengine wenye kazi wenyewe sasa ambao wana control ndo wanapewa hizo kazi. Unaona kabisa itakuwa ni vigumu, itakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. Mimi nataka nikupe athari au disadvantages zile ambazo tunaweza tukakumbana nazo kama tabia hii itakuwa inaendelea. Umepata eh? Yaani kama tabia hii hapa ya kuajiri kwa sababu boss amemleta, kuajiri kwa sababu anajuana na boss, kuajiri kwa sababu sio alikuwa jirani wa boss. Mimi nataka nikupe athari. Kitu cha kwanza, mara nyingi uwajibikaji huwaga inakosekana. Uwajibikaji. Sikiliza, askari wa polisi wenye uhusiano wa karibu na wakubwa serikalini mara nyingi hujihisi wako juu ya sheria. Hiyo ni normal, hiyo ni kawaida kabisa kabisa kabisa. Angalia hata kwenye mazingira yako ya kazi, mwangalie bosi wako anapoletaga mtu, angalia huo mtu namna ambavyo ana behave huko ndani. Yaani yeye anaonaga kabisa huwezi ukamwambia kitu. Yaani kuna namna yeye ashajiweka kwenye sehemu fulani, anajua bosi ndo kanileta hapa, wewe utaniambia nini? Sasa wakuu wao wa kazi huogopa kuwachukulia hatua, hata wanapo mtu anaweza akakiuka sheria hata yani kabisa, au kuna zile taratibu za kazi ambazo zinataka kufuatiliwa, hamna kitu, hakuna yani hata kitu ambacho kinaweza ikatokea, hawezi kabisa kuchukuliwa hatua. Umeelewa eh? Wakuu wao wa kazi huogopa kuwachukulia hatua hata wanapokiuka taratibu kwa kuhofia visasi au kuingiliwa kisiasa. Kwa sababu sasa utampunish or utaanza kumcontrol itoke kama mbona kama una disrespect mkubwa. Vipi mbona una control huyu, unajua vizuri ni mtu wa mtu fulani. Utamwangalia tu, utafanya nini sasa? Hata anaweza akakuja station amelewa, utafanya nini? Iko na inafanyika, this is happening. Always tu akaongea, it's happening. Kwa hiyo uwajibikaji hawawezi wakaajibika. Sio kama mtu unanipata vizuri. Kitu cha pili, nidhamu. Kuna hiyo respect, kuvunjika kwa nidhamu. Mnipata? Polisi waliolindwa na watu wenye mamlaka huwa wagumu kudhibiti. Ni watu huwezi kabisa eti kuwapanga eti fanyeni hivi, ingieni hapa muda fulani. Hawafanyi kazi kwa wakati, wanapuuza maagizo ya wakuu zao, I mean wakuu wao. Hiyo ni kitu ambacho nataka kuelewa.
Hujiona wako huru kufanya lolote. Kwanza wanajihisi wako free. Yani unaniambia nini sasa? Mimi nafanya chochote ambacho mimi nataka. Hii hapa nidhamu waga inakosa, hiyo respect inakosekanaga kabisa ndani ya jeshi la polisi. Respect haipo. Haipo kabisa, kwa sababu sasa huwezi ukamwambia kitu. Kama huwezi ukaniambia kitu, inamaanisha hakuna heshima, mimi sikuheshimu. Umenipata eh? And it's happening. Wanavumilia tu. Kitu cha tatu, kuporomoka kwa haki na usawa. Kuporomoka kwa haki na usawa. Sasa hapa wakati nafasi za kazi zinatolewa kwa misingi ya undugu au urafiki badala ya uwezo wa uadilifu, inakatisha tamaa wale wanaofaa kazi au wanaofanya kazi kwa bidii. Hii husababisha kushuka kwa ari ya kazi na uzalishaji. Hakunaga moral. Mtu ambaye ameletwa tu, kwani anaifanyaje sasa? Ana moral? Nguvu anatoa wapi yani sasa? Yani kuna mwingine ana uwezo wa kufanya hiyo kazi lakini hata hapati. Kuna mwingine hakuna. Yani hapo kuna usawa kabisa, hakunaga usawa. Kuna wale ambao wanafaa kazi hawawezi kupata. Hao ambao hawafai ndo wanapata. Umeelewa mtazamaji wangu? Kwa hiyo yani ukiangalia vizuri hakuna yani unaona ile end product. Yani tuko kwenye station, watu wengi tu hapa sasa wameletwa na wakubwa. End product waga sio nzuri. Yani hata kazi inavyofanyika, matokeo, results sio nzuri. Yani wanaifanya tu kwa sababu mimi nimewekwa hapa, lakini hawaifanyi. Unajua mtu ambaye ana deserve kitu, kuna mtu ana deserve na kuna mtu kawekwa wekwa tu. Compare mtu ambaye ana deserve, ana uwezo wa kudeliver vizuri. Sasa umetuma mtu kazi, mwenyewe ameelewa, sasa atafanyaje sasa? Niambie. Yeye kazi yenyewe anaifanyaje? Mwenyewe amelewa chakari, hajielewi. Matokeo yake atakuwa ndo mshukiwa, si ndo akakatoka hapa akakimbia, amepotea. Umeelewa? Uwezi kabisa. Haya, kitu ambacho waga kinapanda juu kabisa inakuwaga ni rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Polisi wenye mgongo wa juu hutumia nafasi yao vibaya sana, kwa kuwa wanajua hawataguswa. Wanaweza kujihusisha na uhalifu, rushwa au ukatili dhidi ya raia bila kuadhibiwa. Hapo ndo unasikiaga mtu amekamatwa, ameingia pale kwa kituo cha polisi, ameletwa kituoni pale. Sasa ameletwa, mjomba naye anamwangalia anasema, huyu nitamgonga huyu. Yani nitamgonga kwa sababu sasa mimi nina nguvu ya kufanya hivyo. Alafu sio mtu ambaye anauelewa wa kazi, hawezi kuelewa namna kazi zinataka kwenda. Kumbuka he or she doesn't deserve that chance. Hajui, yani yeye sio kitu chake, kaletwa tu kazi. Yeye yani anafanya kazi tu, ameletwa kufanya kazi, na hata kazi yenyewe hawezi kuifanya vizuri kwa sababu haelewi. Sio kama mtu ananielewa vizuri. Yani ni unasemaje, una ngapi hapo? Una ngapi wewe, una ngapi? Piga simu. Umepata poa. Toka, enda. Hakuna sheria ifuatwi nini, yani wapo tu. Polisi wenye mgongo wa juu, namaanisha walioletwa, yani wao wako mimi nipo bana, mimi nimeletwa na mkubwa, unaniambia nini? Mgongo wa juu sasa ni mtu yupo tu, yani bingwa kabisa, simeletwa mkubwa, si ndo anajua mambo yangu hapa, unaniambia nini? Unaniambia nini? Huko nje anaweza kafanya chochote chochote ambacho anataka yeye. Una ngapi? Sawa, hivyo maisha inaendelea tu. Sasa unakutaga watu kama hawa, inakuwaga vigumu sana. Inakuwa vigumu, na ndio maana nimekwambia end product waga sio nzuri, result, matokeo waga sio poa kabisa. But again ikishafanyika vitu kama hivi hapa, wananchi waga wanakosa imani. Kuna imani ile hope kwamba mitaa yetu tuna kituo cha polisi ambacho tunaikiamini sana. Wakubwa pale waga wanatufanyia kazi vizuri. Sasa mwisho wa siku wakishajua, yani kama ikitokea wamejua kabisa ndio kitu ambacho kinafanyika hapa, what do you expect? Wanaweza wakawa na imani kweli na wanaweza wakawa na imani na kituo chenyewe cha polisi? Hawawezi. Kwa nini hawawezi? Kwa nini hawawezi? Hata ukiulizwa mwenyewe kwa nini hawawezi? Kwa sababu wanajua pale kuna kuwaga na watu wakubwa pale, and wale hawafanyagi, yani Huna tu imani na kitu kwa sababu tayari unajua wale ambao wako pale hawawezi kufanya kazi namna ambavyo inatakikana. Ndio maana wananchi wakiona kuna askari fulani hawezi kuguswa kwa sababu ya vigogo, wacha kuamini polisi. Hii inaathiri ushirikiano kati ya wananchi pia na vyombo vya usalama, kwa sababu at the end of the day wanataka kuwa wana mahusiano mazuri mitai na mahusiano mazuri na wananchi. I mean, not na wananchi, na maafisa wa polisi. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanawasiliana hata muda mwingine kwamba jamani, hii imeenda hivi, au vijana wanasumbua kwa ango hii, hawa iko, then maisha inaendelea. Lakini kitu kingine pia ambacho naweza nikaongezea ni kudhoofisha uongozi wa polisi. Unajua wakuu wa polisi hupewa jukumu la kuhakikisha nidhamu, usalama na utendaji kazi wa maafisa wote, lakini wanapokuwa na maaskari ambao hawawezi kuadhibu au kuwaelekeza, majukumu yao yanakuwa ngumu sana kutekelezwa. Unanipata? Sasa inakuwa mnafanya kazi inakuwa ngumu, yaani wao wenyewe kazi inawakalia ngumu sana wakubwa kwenye hivi vituo vya polisi, kwa sababu sasa atatuma nani? Wenyewe ambao wanataka kutumwa ndo hao sasa wako hivyo, huwezi kuwaambia kitu chochote hapo. Sasa unafanyaje mtazamaji wangu? Si unaangalia tu unasema jamani, sasa hapa mambo yamekuwa magumu kiasi hiki. Unaangalia tu unasema sawa tu. Sasa sisi mnataka tufanye nini? Inabidi tuangalie. Lakini pia hapo ukiangalia ikizidi ikizidi ikizidi, kama ni kitu ambacho kitakuwa kinafanyika kwa muda mrefu, hata wenyewe utawala wa sheria utadhoofika sana, yani itaharibika. Kwa maana yani ikija ni maswala ya sheria sasa, unanielewa? Sheria, kuna zile sheria ambazo ziko pale ambazo zinatakiwa kufuatwa, hazitakuwa zinafuatwa pale ambapo kuna watu ndani ya polisi ambao hawawezi kushikwa, hawawezi kuwajibishwa kwa sababu ya uhusiano wao na wakubwa, basi sheria haifuatwi tena. Uwaga haifuatwi, sio vitu vya unafuata nini sasa, ndio nini ifanyike? Sheria mwenyewe unafuata sheria, nini ifanyike? Hii ni hatari kwa usalama na haki katika jamii. So mambo kama hayo yanatokea, mtazamaji wangu, and wanashindwa kuwagusa. Unawagusa vipi? Ukiwagusa inakuwa kesi sasa. Viongozi wa juu wanakuwa wewe sasa, wewe umeanza kuleta yani wewe unaleta ubosi, si ndio? Yani wewe sasa kuna namna unakosa kuheshimu watu wangu kwenye kazi. Unataka sasa tuanze kubadilishana maneno, tugombane, si ndio? Afu wewe kufutwa kazi ni dakika moja tu, wewe OCS, wewe ni nani? Anakufuta kwanza, anaweza kukufuta kazi yani mpaka wewe mwenyewe unashangaa, kwani sasa mimi nimefanya nini? Na anakufuta tu kazi vizuri sana, anakufuta yani sasa utamfanyia nini? Anakufuta vizuri sana. So wanaogopa wengi wasije wakafutwa kazi. Wanaogopa wengi sana sio kuonekana bwana unapinga mamlaka, jambo ambalo linaweza likakuharibia kazi, yani utanyimwa starehe kazini. Yaani utatafutiwa mashida mashida hapo nini, ubadilishwe hata upelekwe sehemu zingine mbovu sana ambazo hata wewe mwenyewe kama OCS unakaa chini unaangalia, sasa huku ni wapi mmenileta jamani? Sasa mbona mnanifanyia hivi? Kwa ufupi ni hofu ya kisiasa na kulinda nafasi zao kazini ndizo zinazowauzia wakuu wa polisi kuchukua hatua dhidi ya askari waliopendelewa au kulindwa na viongozi wa juu serikalini. And I think hiyo nimenyoosha vizuri sana, na hii ikizidi ikiendelea, na mimi waga ninasema hapa, waga siogopi hata kusema kwamba the more tutaendelea hizi nafasi kuzipeana kwa watu ambao hawana experience, hawana mafundisho, hawajafundishwa, umeelewa? Yani hawana kabisa experience ya kufanya kazi hii hapa, tutaendelea kuhangaika tu. Kesho utatokea, I mean itatokea hata vita inafanyika kwenye mall fulani. Tunatakiwa kabisa kufanya kitu ambacho kinatakikana, lakini sasa utaifanya vipi? Tunatafuta watu wawili kwa mall the whole week, kwa sababu tuna watu ambao hawajui, yani wao wameajiriwa kazi kwa sababu mabosi wamesema. Umenipata? Hongo zinakuwa nyingi tu kwa sababu huyu ambaye ameletwa hapa haelewi namna vitu vitakuwa kwenda. Yani yes, ndio yuko kazi. Sasa utamwambia nini? Yuko kazi. The only thing atakwambia ni mimi niko kazi. Mimi huwezi kunipanga. Mimi huwezi kunipanga. Hata mkubwa mwenyewe anajua huwezi kunipanga. Inakuwa ndio hivyo. Inakuwa ni stress kubwa sana mtazamaji wangu. So nchi yetu mpaka tunakuja hapa kuzungumzia kupiga hatua kama taifa, Kuna vitu vingine vingi tu ambavyo tunataka kufanya. Tuna safari ndefu, tunasemaga hivyo. Safari bado ni ndefu sana na inabidi tufanye the right thing. Tufanye tu vitu ambavyo vinatakikana, then labda baadaye itakuja kufanya. Lakini hii tutakuja kupata tu kama tutapata viongozi ambao wanaelewa namna vitu vinatakiwa kufanyika. Hata hawa wanaelewa, lakini nao wanaamuaga kufanya wanavyotaka wao, sio inavyotakikana. And mwisho siku wanafanya kazi inakuwa vigumu sana. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Unaizungumziaje swala la hivi vituo vya polisi wanaoajiriwa kutoka kwa mabosi wa siasa na hata kwenye idara ya ulinzi, mabosi kwenye idara ya ulinzi ndo wanawaajiri kazi? Unasemaje hawa ma OCS waongee, wapunish hawa watu au waache tu kwa sababu sasa na wao pia wanalinda kazi zao? Haya, poa, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.